Usisahau mpenzi mtazamaji wa TBC1, pia unaweza ukashiriki kwenye taarifa yetu ya habari kwa kutuma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Khalid.
Naam.
Moja kwa moja tuanzie Dodoma.
Sawa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeanza kuona mwelekeo wa mafanikio katika uboreshaji wa miundombinu ya bandari nchini kwa kufanya upanuzi na kuimarisha mifumo ya ulinzi kwa bandari za Tanga na Mtwara.
Akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa ofisi yake kwa mwaka 2017-2018, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwa sasa serikali imejikita katika kuimarisha miundombinu kwenye maeneo mbalimbali ili kurahisisha shughuli za usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutokea Dodoma.
Kikao cha tatu cha Bunge la 11 mkutano wa saba kingali kinaendelea mjini Dodoma, ambapo imeanza kusomwa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge kuhusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha. Na hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema kwa mwaka wa fedha 2017-2018 serikali imejipanga kuimarisha mifumo ya ulinzi katika bandari zote nchini.
Sekta ya bandari. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mpango wa uboreshaji wa bandari nchini kwa kufanya upanuzi na kuimarisha miundombinu ya bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Mifumo ya ulinzi katika bandari hizo imeimarishwa na mashine za kisasa za kukagua mizigo zimefungwa. Kutokana na jitihada hizo, tumeanza kuona mwelekeo mzuri wa kuimarika ufanisi wa kiutendaji hususani katika bandari ya Dar es Salaam. Tutaendelea kufanya maboresho zaidi ili bandari ya Dar es Salaam iwe kwa chaguo namba moja katika usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu.
Jambo jingine lilozungumzwa na Waziri Mkuu Majaliwa, amesema serikali imetekeleza kwa dhati azma ya kuimarisha kampuni ya ndege Tanzania ATCL.
Usafiri wa anga. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2016-17 serikali imetekeleza kwa dhati azma ya kuimarisha kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Katika kipindi hicho ndege mbili aina ya Dash 8 Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja zilinunuliwa na kuanza kutoa huduma mwezi Oktoba mwaka 2016. Aidha, mwishoni mwa mwaka 2016 serikali iliingia mkataba wa ununuzi wa ndege nyingine nne. Kati ya hizo ndege moja aina ya Dash 8 Q400 yenye uwezo wa kubeba abiria 76 inatarajiwa kuwasili mwezi Julai mwaka huu wa 2017.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya bajeti Hawa Ghasia ameelezea upungufu wa bajeti ya mfuko wa bunge namna utakavyoathiri shughuli za bunge, huku msemaji mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe amesema wanaunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha sekta ya umma inafanya kazi kwa weledi.
Hadi sasa mfuko umebaini kuwepo kwa upungufu wa bajeti ya matumizi mengineyo ya shilingi 21 bilioni 195 milioni 894 elfu 797, ambapo utaathiri utekelezaji wa shughuli za bunge kwa kipindi cha robo ya tatu na nne.
Ifahamike kuwa kambi rasmi ya upinzani bungeni haipuuzi hata kidogo jitihada zinazofanywa na kila mmoja wetu katika kuhakikisha sekta ya umma inafanya kazi kwa weledi ili kuleta tija katika taifa. Lakini jitihada hizi ni lazima zizingatie sheria na taratibu tulizojiwekea kama taifa.
Katika mwaka wa fedha 2017-2018 ofisi ya Waziri Mkuu imeomba zaidi ya shilingi bilioni 171 kwa matumizi ya ofisi na pia imeomba zaidi ya shilingi bilioni 121 kwa ajili ya mfuko wa bunge. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, naitwa Betha Mwambela wa TBC.